So good afternoon. It's good to have you here. We just invited by Travelport here in Tanzania to have iftar. It was really good. And we met with some kind of people who are doing travel agents for quite a long time, like 10 years and above. And we want to do some story here. Karibu sana. So, how you doing?
Good, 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 good.
Nice to meet you. Nice to meet you.
Nice to meet you too.
So, travel agency yako imekuwepo kwa muda gani hapa Tanzania?
Travel agency yetu imekuwepo kwa muda takriban miaka 6 sasa hivi.
Wow, miaka 6. Bila shaka umekutana na wasafiri wengi,
Yeah, nimekutana na wasafiri wengi kwa kweli.
weusi, warefu, wembamba,
Kila aina
wakorofi, wasio wakorofi.
kabisa.
Okay. Hebu tuambie, ni ArrivalTV, tuambie changamoto gani ambacho unakutana kwa wateja, yani what's a really big challenge kwa wateja?
Kwa wateja kwa kweli changamoto ambayo tunakutana nayo kubwa ni pale tu labda airline
Inapoahirisha safari
inapoahirisha safari au yeah, na mteja saa hiyo labda ana connect,
au inapochelewa ndege.
ana meeting, ndege imechelewa. Hizo ndo challenge kubwa kubwa sasa tunazokutana nazo, ama cancellations za ndege.
Hebu niambie kitu kimoja ambacho binafsi kimewahi kunitokea. Nilikuwa nimekata tiketi ya kwenda na kurudi, baadaye nikataka kubadilisha hiyo safari, nikakata tiketi nyingine, lakini nikataka kurudishiwa pesa, ikawa ngumu. What's the problem? Inakuwaga nini tatizo hapo?
Kwa haraka haraka kurudishiwa pesa inawezekana kama ni kosa lilikuwa ni la airline wame cancel flight, inawezekana kabisa kurudishiwa pesa, lakini kurudishiwa pesa kwa muda unaotaka wewe ndio kidogo inakuwa ni changamoto, kwa sababu inawezekana imetokea tit for tat. Hapo hapo kurudishiwa pesa inaweza ikawa ni changamoto mpaka wakae wafanye kurefund ticket, ni it's a process mpaka kufikia kurefundiwa ticket.
Okay.
So lakini kurudishiwa kama ni cancellation ya airline, hiyo ni must.
Ni must.
Yes.
Tangu umeanza hii kazi ya travel agency for 6 years, changamoto ambayo umekupata kubwa mpaka hujalala usingizi na hujasahau ni nini?
Of course, changamoto nyingi kwa sababu mimi sijaajiriwa, mimi nimejiajiri. Mara nyingi mimi ni mfanyabiashara. Kuna sometimes unakuta una capital yako haijajitosheleza vizuri ama imejitosheleza, either umefanya kazi sana, labda umetumia pesa, yes, kwa ukubwa zaidi, alafu una wateja wa last, wateja ambao umewafanyia bookings, mfano zinatakiwa kununuliwa ndani ya muda huo huo, while huo muda huo huo huna fund ya kutosha.
Overdo.
Kiukweli hiyo inakufanya usiweze kulala.
Kwani kwenye hii biashara sio kwamba ni cash, mtu anakupa cash alafu unampa tiketi, au kuna wateja wengine ambao unaweza ukawakopesha tiketi? How is it going?
Ya ni cash, lakini kuna wengine wa mikopo according to kulingana na makubaliano yenu, lakini mteja anaweza akakupa cash, lakini kwa wakati huo usiweze kuaccess hela ya kwenye system.
System.
Yes.
Okay.
Maanake tunakuwa tunatumia kama mfumo wa float na M-Pesa.
Oh yeah.
So unaweza ukakuta hela zote za kwenye float umemaliza, una cash na muda ambao hauruhusu, hauwezi kupata huduma kwa wakati huo.
Unaweza ukawa na cash lakini huna float.
Kiukweli ni big, big, big issue.
Big deal. Nilienda benki juzi kati kutaka nichukue mkopo kwa ajili ya kampuni yangu ya travel agency, lakini nilishangaa kwamba wanasema kwamba wao kama wao hawana mkopo ambao wanaweza wakawapa travel agency. Sijui wakaniambia kwamba wao wanavyojua travel agency haihitaji mtaji. Can you clarify kwamba kuna mtaji unahitajika pia?
Travel agency ni biashara inayohitaji mtaji tena mkubwa tu kulingana na soko lako. Yaani kama ni mkopo wanafaa kukupatia, maybe uwaelezee vizuri unafanyaje kazi, lakini travel agency ni biashara inayohitaji mtaji mkubwa sana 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 kulingana na soko lako. Yes.
Okay, we kama msafiri na mtu ambao unadili na wasafiri, Ni nchi gani ambayo ndoto yako kwamba unatamani siku moja uende na kwa nini unataka kwenda kwenye hiyo nchi?
Mimi natamani kwenda kwenye nchi nyingi sana. Sio nchi moja. Mimi ni ukiachana kwamba mimi niko kwenye airline industry, lakini ni mtu ambaye ninapenda kusafiri sana na kutembea sehemu tofauti. Yaani sina sehemu moja. Kila sehemu natamani kutembea na niende na nijifunze cultures na vitu nitakavyoviona huko, mimi ni furaha kwangu. Yaani sina nchi moja. Natamani kwenda Marekani, natamani kwenda nchi nyingi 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 duniani hapa. Yes.
Okay, so kuna siku ambayo ulikuwa unaniambia kwamba uliwahi kusafiri na ukapata changamoto kidogo kwenye mageti ya airport. Hem, tuambie tofauti iliyopo katika viwanja vingine vya kimataifa ukifananisha na uwanja wetu wa Julius Nyerere International Airport kwa upande wa hayo mageti.
Kwanza kwa Julius Airport, kiwanja chetu ni kizuri na lakini unajua tunazidiana. Kwa mfano mimi nilipata challenge Dubai, nilikuwa na connect. Nilienda kwenye gate ambalo ninahisi ndo lenyewe lakini halikuwa lenyewe. So yes.
You guys look like.
Yeah. Nilienda kwenye gate ambalo nikahisi ndo lenyewe, kumbe halikuwa lenyewe. Lakini kitu ambacho nilijifunza pia pale, kumbe nilitakiwa kuscan barcode ya nani yangu. Sasa mimi kwa sababu niliona nime connect, sikuwa na haja ya kuscan nani, kuscan nini boarding pass.
Okay.
So nikaenda nikaenda nikaenda, nilipofika lakini nikaangalia, nikatumia muda mrefu sana, lakini uzuri nilikuwa na watu wengine.
Okay.
Kiukweli ningekuwa peke yangu ningepotea.
Ungechemka.
Yes, so kwa sababu nikaa nashangaa mbona wenzangu siwaoni. Kwa hiyo ikabidi nianze kuscan, nikaanza kutafuta geti upya.
Okay.
Ndani kama masaa 2 natafuta geti.
Okay.
Mpaka kuja kulipata, lilinitoa jasho.
Wow, that's really good.
Yes.
Thank you very much guys for watching. Tulikuwa na dada
Grace
Grace na yuko na travel agency inaitwa Van Travel Mwanza Hotel.
Van Travel, tuko Mwanza, Mwanza Hotel.
Okay guys, thank you very much. Thank you for subscribe, like and comment. And I'd like to know what's your point. I'd like to talk to Amar a little bit to know what's going on with this event every time.
Nani, mimi?
Thank you, Grace.
Okay.
Thank you.